Huu unayemwona mbele yako ni mwenzangu ambaye ulitaka kumuona.
Karibu sana.
Asante sana, nishakaribia.
Sio mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Tony.
Mzaliwa wapi?
Tabora.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani.
Asante sana.
Nashukuru kama mmeamua hilo swala, nashukuru sana. Kwa sababu nyie vijana wadogo. Na kama mmeamua kuoana ni swala zuri sana.
Mimi nafurahi kwa maneno yako mazuri. Pia tutakuwa watu wa kujifunza zaidi kutoka kwako kwa sababu sisi ni wadogo kwako. Pia naomba usituchoke sisi.
Mimi nimefurahi, karibu sana nyumbani, ukijisikia muda wote, saa yote, karibu.
Dada, mimi nashukuru kwa kumpokea na kumlizia kwa sababu sisi tuna malengo ya kufika mbali.
Nafurahi mdogo wangu, ukiolewa wewe mimi pia ni furaha yangu. Yaani siku hiyo ikitimia, sitakuwaje?
Mke wangu. Mke wangu. Hivi mke wangu, unataka kuniambia mimi ninapotoka wewe naye unatoka, nikitoa mguu wangu wewe naye unatoa mguu wako? Hii tabia mke wangu umeanza lini? Mbona tabia chafu lakini tabia ambayo haifanani kabisa wewe kama mke wa mtu. Haya, unataka kuniambia umetoka wapi na umeenda kufanya nini huko na ni kwa nani?
Hayo mamlaka kuniuliza nimeenda wapi na kwa nini na kuhusu nini? Habari za kuniuliza mimi nimetoka wapi? Marufuku.
Yaani mimi mumeo kabisa unanijibu mimi kiasi hicho?
Umetoa wapi mamlaka ya kuniuliza nimeenda wapi? Nimefuata nini?
Umepata ushujaa wapi mke wangu? Ni nani anayekushika wewe masikio? Usitaki kuniambia umebadilika kiasi hicho? Ah, mke wangu kweli umebadilika. Haukuwa hivyo. Hivi ndio nyumbani ulipofunzwa hivyo?
He, usinitukane. Walivyonifunza nini? Kwa hiyo mimi nisitoke kama msukule wa ndani. Mbona wewe unatoka mimi siku zake unaenda wapi? Na uniage. Shakukuuliza hata siku moja? Marufuku kuniuliza natoka wapi. Mimi na wewe tunalala tu sehemu moja. Ila kila mtu ana hamsini zake. Na itafikia wakati kila mtu atalala sehemu yake. Upo?
Haya, sawa, haina shida. Nimetoka huko nilipotoka natafuta ufunguo na ufunguo siuoni. Haya, nige ufunguo uliokuwa nao.
Na sikupi.
Bro, brother. Samahani mara moja.
Bila samani.
Habari yako brother?
Salama tu za utokako.
Anitokako kwema sana. Na imani unanikumbuka?
Ndio. Bila shaka nakukumbuka.
Sawa. Mimi kuna jambo nataka unisaidie. Sasa sijui kama uko tayari tuzungumze. Maana kiukweli siku ya kwanza nilipokuona na imani nikusaidia. Japo kwa mawazo, ila na imani nikusaidia.
Kwanza ndugu yangu, mimi labda nikutoe shaka. Ni mara yetu ya pili sasa tunaonana. Na sisi ni watoto wa kiume. Kwa hiyo ni wanaume kufahamiana ni kwa haraka zaidi kuliko mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Ni kweli, ni kweli.
Labda tuanze kwa kujitambulisha, maana siku ile ya kwanza nilikuwa kidogo nilikuwa tofauti. Kwa jina naitwa Kibindo. Sijui mwenzangu naitwa nani.
Mimi naitwa Tony. Nashukuru kwa kufahamu.
Nami pia nashukuru kwa kufahamu.
Na imani Unanizidi kiumri, hata mwili pia unanizidi. Sasa nadhani hata mawazo pia, mawazo yako yatakuwa mapana sana kuliko ya kwangu. Utakuwa na muda wa kuzungumza na mimi kwa wakati huu?
Ndugu yangu, hilo usijali. Bila shaka naweza nikapata nafasi hiyo ya kuzungumza na wewe, lakini tungeweza kutafuta sehemu kwa ajili ya kuzungumza zaidi.
Hilo halina tatizo, tunaweza tukasogea hata pale.
Odi odi. Odi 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 odi. Asante.
Wala gonga yuko wapi? Ndio wewe.
Ina maana hapa kuna kugonga hapa? Mimi kuja kukuulizia wewe ndio nimekugonga.
Eleza shida yako iliyokuleta, maana ushakuwa Mswahili.
Huyu bwana nimemkuta huko.
Hayupo.
Huyu bwana nani? Huyu Kibindo.
Hayupo, shida zake nielezee mimi, maana yule mimi mume wangu lake langu langu lake.
Unajua wewe una bahati. Mimi vitu kama hivyo sivipendagi. Una bahati mno. Ndio hiyo pona pona yako yani. Unaonekana wewe una jeuri sana. Hebu nikuulize swali. Unajua wewe unamchanganya changanya bwana Kibindi. Bwana Kibindi anakupenda vibaya mno. Ushansoma? Yaani yule bwana anavyoonekana, yani hana mtu yoyote zaidi yako wewe.
Kwa hiyo wewe ndo chawa wake. Umetumwa tena chawa.
Hapana, mimi nakwambia kitu true.
Umbea tu.
Hivyo ufikirii mwanaume gani anaweza akamua mtu mfupi kama wewe?
Hey.
Kakustiri yule.
Kanistiri, kwani mimi mlemavu? Nina kasoro gani? Au unaniangalia kwa wasiwasi? Hebu niangalie, au unaniangalia kwa wasiwasi? Sababu vipi?
Ah.
Mtu mwenye utamu wangu hapo.
Tume rasuli. Tume rasuli.
Tume rasuli. Wewe. He.
Haya, mimi bwana kimeniponza. Ngoja mimi niende. Lakini kwa majibu yako mimi sijakupenda bibie. Siku nyingine ukiniona mimi ni mtu wa busara bwana, mtu wa hekima. Kwa hiyo utafute maneno mazuri ya kuongea na mimi. Sio unalopoka lopoka tu kama umekunywa maji ya chooni.
Kwani kazi una? Wewe kazi una?
Kazi sina, si ningeenda kutafuta huko, ningeenda kutafuta ajira.
Nyie ndo nahisi mmekaa kwenye nyumba za ulisi. Hamna muda kutafuta maisha, kazi umbea tu kwenye majumba yako asubuhi asubuhi unataka chai.
Ah, ipo.
We, kwenu.
Ah, kama ipo niambie.
Kama hivyo niambie, maisha ya kula. Wewe vipi? Toka bana.
Yaani wewe binti wewe.
Nenda, aibu una mtu mzima.
Yaani mimi sijui nilijua huyu bwana Kibindo sijui kampenda nani. Mtu mfupi yuko hapa namwangalia hivi. Ah, hatari. Ah, hii hatari.
Unajua brother, kwanza mimi nikushukuru kwa kustopisha muda wako kwa ajili ya hili jambo. Sawa? Kuna jambo linanisumbua. Na nilivyokuona kwa mara ya kwanza ulibaki kwenye akili yangu kwamba nikawa nakufikiria kwamba huyu mtu anaweza akanisaidia baadhi ya mambo fulani.
Unajua ndugu yangu, nikutoe shaka kwanza, sisi ni watoto wa kiume, na ni kama ni watoto wa kiume haina budi kusaidiana na haina budi sisi kuwa kitu kimoja, kwa sababu tokea tulivyoonana siku ya kwanza na tulivyoonana siku ya pili, basi mengi na mengi yatajitokeza, kwa sababu tushakuwa ndani ya urafiki sasa. Chochote kile kitakachotokea tunaweza tukashauriana, tukasaidiana, kwa sababu siku zote wanasema usikatae wito, kataa maneno.
Sawa bwana mkubwa, kuna kitu kinanisumbua kichwani mwangu, na nilivyokuona kwa mara ya kwanza na nilivyokuona leo, na imani una mawazo mapana sana kuliko mimi. Nataka kuingia kwenye maisha ya ndoa. Unajua nimekaa hapa mimi na wewe kuzungumza haya, lengo kubwa nahitaji mshauri.
Na nilivyokuona mimi nina imani kabisa kwamba unaweza ukanishauri baadhi ya vitu kuhusu ndoa.
Ndugu yangu, mimi na imani kwamba hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Unajua ndugu yangu, vijana wengi huwa wanapenda kuingia kwenye ndoa, alafu hawajui ndoa hiyo inahusiana na nini. Mwisho wa siku wanaangukia kwenye dimbwi ambalo hawajui mwisho wake ni nini. Wanazidi kuteketea chini. Na siku zote kuna kuaga mbele kiza tu, kwa sababu wanashindwa kupata ushauri, wanashindwa kuwafuata watu wazima, au wanashindwa kuwafuata wale walioingia ndani ya ndoa ili kupata maneno mawili matatu, ili wao waingie katika ndoa wakiwa thabiti kabisa.
Na labda nikwambie kitu, nimekaa naye kwa muda mrefu na nimemuelewa tabia zake, amenielewa tabia zangu. Kwa mimi sioni kama kutakuwa na tatizo juu ya hilo, ila tatizo kubwa bado sijapata mshauri.
Sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu, na nafurahi kusikia kuwa unataka kuoa. Kwambie kitu, ndoa siku zote wanasema ndoa ndoano, lakini mpaka leo hii hatujajua hiyo ndoano inamvua nani, ni mwanaume au mwanamke. Na kitu usichokijua ni kwamba ukimpata mwanamke ambaye anayetaka kuingia katika ndoa, basi ng'ang'ania. Huyo ni mwanamke ambaye anataka kuishi katika himaya yako na kutoka katika himaya ya wazazi. Na ukija kumpata mwanamke ambaye hataki kuingia katika ndoa, mfikirie mara mbili. Huyo si mwanamke wa kujenga naye maisha, kwa sababu ndoa ni moja ya kutengeneza nyumba iliyo nzuri kumpendezesha Mwenyezi Mungu.
Na je, mwanamke kumwambia mwanaume anataka kuingia kwenye maisha ya ndoa na mwanaume kumwambia mwanamke anataka kuingia kwenye maisha ya ndoa, ipi iko sawa katika hizi mbili?
Ndugu yangu, siwezi kusema kwamba nasikitika, hapana. Ila kama unakumbuka siku ya kwanza tulivyoonana, niliweza kukuambia kitu kimoja, kuwa wewe bado mdogo sana na hayajakukuta. Leo hii inadhihirisha msemo wangu kuwa wakati wake umefikia. Unayaona sasa hivi. Ni kujibu swali lako uliouliza, mwanamke ana haki pia kusema kuwa anahitaji kuolewa, kama mwanaume alivyokuwa ana haki ya kumwambia mwanamke kuwa anahitaji kumuoa. Yote haya mambo yanaingiliana, na ukimpata mwanamke wa design hii, usije ukamwacha mwanamke wa design hii, kwa sababu ni wachache sana wanaoweza kutamka maneno hayo.
Sawa, mimi nakuelewa, lakini lengo na madhumuni ya kuzungumza hapa ni kupata mshauri.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nipo ndani ya ndoa, na matatizo yangu yote, visa vya mke wangu vyote, huwa napenda kwenda kwa mzee mmoja ambaye ananishauri na ananipa mawazo na anatendea kazi kwa vile ambavyo ninavyoyapokea mawazo yake. Simfikirii vile jinsi alivyo, ila ninachokiangalia ushauri wake na mawazo yake. Hata wewe pia nakushauri, huyu mzee utakapomuona hayuko mbali na mtaa huu.
Sasa je, nawezaje kumpata?